Makataa ya siku 21 kurejesha amani katika bonde la Kerio na kuhakikisha kuwa wahalifu wote wametiwa mbaroni, la sivyo watafunga shule zote katika eneo hilo. Wakiongozwa na katibu wa muungano wa KUPPET Paul Biwott na mwenzake wa KNUT John Jeneri, walimu hao wamesema kuwa visa vya utovu wa usalama vimerejesha nyuma shughuli za elimu katika eneo hilo, huku wakitaka serikali kuweka juhudi za kutosha ili wanafunzi waendelee kupata elimu.
Tumekuja hapa siku ya leo ili tupate nafasi ya kuomba.
Wakati huo huo, viongozi wamewarai walimu wote kurejea shuleni baada yao kususia kazi kutokana na hofu ya mauaji ya padri wa kanisa Katoliki siku chache zilizopita. Walimu hao walizungumza kwenye mkutano wa amani katika eneo la Chesongoch, kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Kusahau kama vile nafasi ya maombi, alafu tumalize ibada hii.
As a union, we are in total support of what you've said. That from today, we are requesting all our teachers in the entire Kerio Valley to go back to work tomorrow. And we are giving the government, as he has said, 21 days. If nothing will not have been done with the security of our teachers, then we'll go back. We withdraw our services. So naomba walimu tafadhali kesho turudi kazi, lakini serikali isipofanya vile DIG amesema, walimu wote watarudi kutofanya kazi, kwa sababu sisi tunapenda kazi yetu, ndiposa tukajitolea kuja kufanya kazi katika eneo hii. Tunapenda wanafunzi wetu na kila moja. Mwisho.
Nafikiri sisi tulifunga shule kulingana na Article 26(1) of the Constitution, right and security of a teacher and safety until their security is guaranteed. Hiyo ndio tulifanya. So kwa hivyo nataka tuambie serikali, we are giving 21 days the whole culprits to be apprehended. If they are not apprehended, after 21 days we are withdrawing our service as teachers. Yeah. Nataka msikie. We are giving 21 days, tunapeana siku 21. Iwapo serikali hawatakamata wale walifanya uhalifu hiyo, then sisi walimu hatunajua, hatuna security, wanatoka.
Kwingineko.